Mtazamaji wa Njaro TV, nipo kwenye banda la Mkombozi Soko Kuu SACCOS Limited ambao tutakwenda kuzungumza nao tuweze kufahamu mengi kutoka kwao. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari za leo?
Nzuri kabisa.
Hongera na pole kwa shughuli za leo.
Asante sana.
Tunatamani kufahamu wewe upo hapa kama nani, lakini pia tuweze kufahamu mengi kutoka Mkombozi SACCOS.
Mimi niko hapa kama meneja wa Mkombozi Soko Kuu SACCOS. Sisi tunatokea Kondoa. Na pale Kondoa tupo barabara ya Usandawe, pale ndio ofisi zetu zilipo. Lakini leo tumepata fursa ya kushiriki kwenye jukwaa hili la ushirika la mkoa wa Dodoma, na katika shughuli ambazo sisi tunazifanya katika Mkombozi Soko Kuu SACCOS, tunashughulika na wafanyabiashara wadogo, wakati, wakulima pamoja na wafanyakazi. Hiyo ndio shughuli yetu kuu ambayo tunashughulika nayo. Na katika shughuli ambazo tunashughulika nazo, tunatoa mikopo ya aina mbalimbali. Na katika hiyo mikopo ambayo ya aina mbalimbali ni bidhaa ambazo tumewaandalia wanachama wetu. Ndio maana utaangalia leo tumekuja na wanachama wetu ambao wanatengeneza wenyewe bidhaa hizi kwa kuwezeshwa na Mkombozi Soko Kuu SACCOS. Na hapa mbele yetu ukiangalia hizi bidhaa utaona ni za kawaida kabisa, lakini kila bidhaa ina sifa yake. Yaani kila bidhaa ina sifa yake. Yote haya tunawezesha kutoka Mkombozi Soko Kuu SACCOS. Ndio.
Na bidhaa hizi ambazo mnazitengeneza tayari kunakuwa kuna masoko ambayo mmewaandalia hawa wanachama wenu kwa ajili ya watakapozalisha waweze kuuza kwa urahisi ili waweze kuendesha shughuli zao zingine.
Hapana, kimsingi bado hatujaandaa hayo masoko kama SACCOS, ila tunatembelea kwenye yale magulio ambayo tunayo, magulio, tunatembea kwenye matamasha mbalimbali, basi wanachama wetu wanashiriki ili kuuza bidhaa zao.
Mtu sasa anapohitaji labda kuja kujiunga kwenye Mkombozi Soko Kuu SACCOS, namna gani ambavyo anatakiwa afate mlolongo na sheria au taratibu zenu za Mkombozi zipoje?
Kwanza kabisa mtu ambaye anatakiwa kujiunga na Mkombozi Soko Kuu SACCOS ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Lakini pia awe na shughuli za kiuchumi ambazo anazifanya. Lakini pia anatakiwa awe mkazi wa Kondoa au kata za jirani. Huyo anaweza karuhusiwa kuwa mwanachama wa Mkombozi Soko Kuu SACCOS. Lakini sasa ili awe mwanachama lazima kwanza atoe kiingilio. Awe na kiingilio, lakini pia aweze kununua hisa za lazima. Lakini pia awe na akiba pia za lazima. Basi huyo ndio tunaweza tukaruhusu kuwa mwanachama wa Mkombozi Soko Kuu SACCOS. Lakini pia sasa kuhusiana na mikopo, itategemea na biashara anayofanya au na bidhaa ambayo anaihitaji. Kwa maana hiyo, kwa mara ya kwanza atakopeshwa mara mbili ya akiba alionayo. Baada ya kutimiza masharti yote.
Sawa. Tuzungumzie kwenye ulazima wa hisa na akiba. Hii imekaaje? Yaani inakuwa ni lazima anunue hisa, na hisa utaratibu wake upoje ili aweze kununua na inagharimu kiasi gani?
Asante. Tukiongelea habari ya hisa ni kwenye umiliki. Na hii ili uwe mmiliki wa chama lazima kwanza kuna hisa ambazo ni za lazima. Kwetu sisi pale ni vipande 30 ambazo ni shilingi 600,000. Lazima mwanachama anatakiwa azimiliki kama mwanachama. Na tunaposema kwamba hisa ndio mtaji wa chama. Hisa ni mtaji wa chama. Mwanachama hawezi kuja akakwambia anataka hisa, hapana. Hisa hiyo ataweza kuipata labda pale atakapoona kwamba anakoma wanachama, hapo anaweza akapata. Suala la akiba, akiba pia ni mtaji kwenye chama, ambapo kama umesikia leo tumeongelea habari ya ushirika kwa wote, yani ujenga ushirika kwa wote, yani kuwa na maisha mazuri na maisha bora ya baadaye. Yani hiyo ni kwamba ukiweka akiba tunakuwa na nguvu ya kuweza kukopeshana. Hiyo ndo maana yake ya nani ya akiba lazima.
Sasa hii akiba inanigharimu kiasi gani kuanza, kwamba ni asilimia fulani ambazo mmeziweka au ni kiasi cha fedha ambazo kinajulikana kabisa kwamba labda ni 50,000 au shilingi ngapi?
Kimsingi kwenye chama kuna asilimia, yaani usizidi asilimia 25 za akiba kwenye chama. Kwa maana hiyo tunatoa nani uwezo wa mtu kuweza kujiwekeza vyovyote vile ili kuweza kuwa na nguvu sana kwenye chama. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa hivyo.
Na utaratibu wa mikopo umezungumzia kwamba akishakuwa mwanachama atapata mikopo. Huu utaratibu wa mikopo umekaaje?
Utaratibu wa mikopo kwamba atakuja kuomba fomu ya kwanza, atatuletea barua. Akileta barua ataomba fomu, atapewa fomu. Sasa itategemea kwamba kuna product nyingi, nafikiri kama unavyoona kwenye bango pale tuna product, atakapohitaji kwamba anahitaji mkopo labda wa biashara, kwa hiyo basi atapewa fomu ya biashara, atakwenda kuijaza. Akishamaliza kuijaza, atahakikisha amepata wadhamini ambao ni wanachama. Wadhamini hao wanatakiwa na wenyewe wawe wanachama wenye hisa zao na akiba zao. Lakini pia atafuata utaratibu wa kwenda kwa mwanasheria kuhakikisha kwamba yeye huyu kweli zile taarifa zake alizoziandika pale ziko sahihi. Kwa hiyo utaratibu unatumika, atairudisha. Akishairudisha, afisa mikopo ataicheki kama imejazwa vizuri. Kwa maana hiyo sasa ndio itakuwa ataambiwa kwamba wewe tayari umequalify fomu yako kuingia kwenye kamati ya mikopo.
Na utaratibu wa upatikanaji wa bidhaa zenu, labda kuna mawakala au Kondoa tu pale pale au mpaka zitokee shughuli kama hizi ndo mtu anaweza kupata bidhaa zenu?
Utaratibu kwa kweli hatuna mawakala, ila wale wanaotengeneza zile bidhaa wanajulikana. Wanajulikana kwa sababu kama ninavyosema, kama leo tumekuja hapa, na wanatumia pia mitandao ya simu wanachama wetu kuuza bidhaa zao. Wanatumia makongamano mbalimbali, na watu wanapozitumia hizi bidhaa zinakuwa na ubora. Kwa hiyo wanaambiwa mfuate fulani, mfuate fulani, kwa hiyo hivyo. Ipo hivyo.
Sawa. Neno lako lolote la mwisho kwa watazamaji wa Njaro TV?
Neno langu la mwisho kwamba watu waamini ushirika. Ushirika ni kila kitu kwenye maisha. Wawe vijana, wamama, yani wote kwenye ushirika ni kila kitu. Ukija hapa maisha yako yanakuwa bora zaidi kama ujumbe wetu wa siku unavyoeleza.